Kutufunda lakini pia kutupa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema nini Allah kwenye ndoa? Mashallah.
Waliyosema hayawi mbona leo yamekuwa.
Ehe. Asante didi wangu, asante.
Sasa ndivyo.
Asante sana Zabibu, karibu.
Billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi almalikul jabbar alwahidul qahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah rabbus samawati wal ardhil azizul ghaffar. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Namuhusia Bitausi, lakini pia najihusia na mimi mwenyewe na sote ambao tumo ndani ya ndoa na wale ambao bado hajaweza kuingia katika ndoa. Ima Bitausi, na kuhusia mwanangu ya kwamba ndoa si kitu cha kuchezea. Ndoa haijaribiwi kwamba nakwenda kujaribu. Nia unaiweka mwenyewe katika moyo wako kwamba naenda kujenga. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mri'i ma nawa. Hakika ya kila kazi inatenda kwa nia na kila mmoja ana nia yake. Ukisema unaenda kuangalia mikato ya chumba, basi huenda dua yako ikapokelewa. Ukisema unaenda kutoa mkosi, huenda dua yako ikapokelewa. Kwa hiyo nenda na neno la kwamba naenda kujenga.
Waambie.
Hakuna ndoa ambayo haina misukosuko. Haijalishi iwe ya tajiri au ya maskini, iwe ya kijana au ya mzee, ndoa zote zina misukosuko. Jambo lolote ambalo linaweza kumfikisha mwanamke katika pepo au Muislamu katika pepo, Mungu hawezi akakuingiza peponi bila misukosuko. Lakini Mwenyezi Mungu humpa mitihani yule ambaye ana uwezo wa kuhimili mitihani ile.
Waambie.
Baada ya ndoa utakabidhiwa shahada yako, mitihani utaenda kuikuta. Kwa hiyo kule kuna mawili, ima kufeli au kufaulu, ni jukumu lako.
Waambie.
Kila mtu unayemuona akikueleza matatizo yake unaweza ukasema ya kwako mimi madogo. Kwa hiyo usije ukasema kwamba hii ndoa ndio ngumu, hii ndoa ndio ina matatizo magumu, kwani huyo unaenda kuishi naye umezaliwa naye tumbo moja?
Hakuna.
Kwa hiyo kila mmoja hapa alipo ana mitihani yake na kila mmoja kaizoea mitihani yake. Sasa usije ukajikosesha furaha kwenye ndoa kwa kuona kwamba labda wewe ndio una mitihani mikubwa kulikoni ya watu wengine. Raha jipe mwenyewe, na unatakiwa uzoee changamoto zako na ujue jinsi ya kuzikabili.
Wamama mpo?
Usije ukaona wenzio mke na mume wanacheka wanafurahi, ukaona labda wenyewe ndio wana raha sana. Mchana ndo wanacheka, usiku panaungua, huwezi kujua kuna nini.
Kwani kuna
Utajua wewe ukishafika ndo utajua kuna nini. Kuna wengine wanalala kifuani hadi asubuhi, nafikiri atakwambia.
Upo.
Waambie.
Na kuna wengine wanatumia kama paracetamol viwili kutwa mara tatu, haijalishi. Kila mmoja atakiwa azoe mtihani wake.
Asemi.
Kila mmoja apambane na changamoto zake.
Kila mtu na mtihani wake. Kabisa.
Bitausi, na kuhusia mwanangu, wewe si mgeni wa kuolewa, wewe si mgeni wa wanaume, bali ni mgeni wa tabia za wanaume.
Waambie.
Jinsi watu walivyo wafupi na warefu, wanene na wembamba, na tabia zimebadilika vivyo hivyo, kila mmoja na tabia yake.
Kabisa.
Waambie.
Kwa hiyo cha kufanya wakati huu ni kuangalia wapi ulipojikwaa, usiangalie ulipoanguka.
Waambie.
Kwa hiyo nenda ukiwa umeshajua kwamba mimi naenda kupambana na changamoto zangu. Kitu cha kwanza mume anachokitaka ni toa kutoka kwako, kumtii katika kila jambo la heri atakalo kuamrisha.
Asante.
Lakini jambo la pili, ufahamu ya kwamba mume ni mgeni rasmi katika nyumba.
Asante.
Maandalizi yake yanatakiwa yawe tofauti na mtu mwingine, na wala mwanamme hatakiwi kutishiwa kwamba mi bado mzuri nitaolewa.
Asante.
Mwanaume hatishiwi, bali wewe ndo unatakiwa ukae pale kwa kunyenyekea, kwa kumnyenyekea mume, kwa kumfanyia yale yaliyo mazuri na kuacha yale mabaya yanayomkera, na usitake kushindana naye.
Asante. Asante.
Kwa sababu yeye karudi saa 4 ya usiku na wewe unataka kujua kwamba ehe, nikuulize kunrudia saa hizi ulikuwa wapi na kuhusu. Mwanaume hafungiwi mlango, muda wote atakaokuja mfungulie, mengine mtazungumza mkiwa wapi? Mkiwa ndani.
Mnaowafungiaga waume mpo? Kalale huko huko, kalale huko huko. Huko hamna kitanda.
Na wewe ukishamweleza hizo habari za kwenda kulala huko huko, ndo certificate tayari hiyo umempa. Na wala mwanaume hataki kusumbuliwa.
Anajiunga bando la mwaka.
Akiingia tu anaanza, hey, ulikuwa kwa fulani. Utakosa kusema hauli, ulikula kwa fulani. Sasa kama kulikuwa na mama ntilie, ataenda kupata mama niwekee.
Upo.
Tayarisha na nguo apeleke huko huko.
Jamani,
Habari za mwanaume kusemewa mwanamke kwenye masikio yake hazitaki.
Ni sumu.
Kwanza unatakiwa ujiamini.
Jamani, ni shida.
Ujiamini wewe mwenyewe na ujiweke katika nafasi yako kama mwanamke na uitambue namba yako ili uweze kucheza nayo.
Namba yako ni moja tu.
Unatakiwa ujue kucheza nayo, maanake usije ukaingia kwenye mpira wewe unacheza namba 5 ukaenda kuchezea namba 5, namba 5 na wakati wewe namba 1, utafungwa mabao na hatima yake ligi itaisha huna kitu.
Hapo sasa. Wakubwa mpo.
Kwa hiyo unatakiwa wewe usimame katika nafasi yako. Habari za mwanaume kukaa kila akitoka akirudi ni mashtaka, sio mahakama hiyo.
Kituo cha habari Clouds FM nyumbani kwako.
Na maneno yako wewe unayaangalia pa kuyazungumzia na jinsi ya kuzungumza naye. So kwa sababu ni mume mmeshachangia shuka basi ukataka kujifananisha naye kwamba mna umri sawa, haiwezekani.
Jamani, ni shida.
Chagua la kuongea naye na jinsi ya kuongea naye ujue haki inaweza ikawa ya kwako ikakukosa. Na wengine hapa tunasema oh, mwanaume huyu mkorofi anapigana, kumbe tabia yako mwenyewe mdomo prrr, kama wembe, unafikia na kufanyaje? Kusema hawezi anakukong'oa. Oh, napigwa, nateseka, si umeyataka mwenyewe. Kawaida ya moto ukiwaka, dawa yake ni kutia maji, sio kuongeza moto.
Kweli kabisa.
Asante.
Kwa hiyo ndugu yangu, naomba uende kwa nia ya kwenda kujenga. Hatusifii kuachika, wala talaka hazinaga vibali.
Upo.
Kwa hiyo nenda kwa lengo la kwenda kufanyaje?
Asante.
Kwenda kuolewa. Uende ukamtii mume, umpende kwa dhati kutoka moyoni, umheshimu na uwe mahiri katika lengo lililokupeleka.
Ndio. Na ni mgeni rasmi huyo.
Sio kwamba mwenzio anaelekea